Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya Mwanavumbua TV, usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kila habari tunayokupatia. Ya mambo yamezidi kuwa mazuri, wanasema mambo ni fire, mambo ni moto. Naam, kama unavyojua kuna sakata ambalo linaendelea katika klabu ya Simba. Wanasema fukuto katika klabu ya Simba. Wanasema yule mchezaji nguli wa klabu ya Simba, kama unajua, wanasema Jonas Mkude, mpaka hivi sasa Jonas Mkude hajahudhuria katika kambi ya timu ya Simba, na kuna mgogoro mkubwa unaoendelea kati ya Simba na Jonas Mkude. Sasa imebainika sababu haswa za Jonas Mkude, wanasema kuto kuhudhuria katika klabu ya Simba. Jonas Mkude kwa nini analeta shida katika klabu ya Simba? Naam, Wanavumbua TV tulivyobaini sakata hilo limeishia wapi, ni kwamba Jonas Mkude yeye mwenyewe, Jonas Mkude amefunguka na kuongea na Vumbua TV kwamba yeye ni mchezaji mkubwa, yeye ni mchezaji ambayo kiukweli ndio wale wanasema masinia ndani ya klabu ya Simba, na heshima anayostahili Jonas Mkude ni heshima ya kuheshimiwa, na ni mchezaji ambaye maslahi yake anasema hajapata maslahi ya, anasema stahiki zake za takriban miezi mitatu, yani tangu aanze kuitumikia timu ya taifa na tangu ligi ianze, tangu watolewe na UD Songo, hajapata stahiki zake zote kama mchezaji wa Simba. Amekuwa ni mtu wa kuahidiwa ahadi nyingi zisizo na utekelezaji, na anasema kabisa kwamba hiyo ni hali iliyomfanya achoke na ni hali ambayo hata mtu yeyote anaweza akachoka. Anachosema yeye ni kwamba kwa sasa yuko katika kutuliza akili yake na kufikiria atafanya nini kuhakikisha kabisa kwamba anaboresha kiwango chake cha soka. Usisahau kusubscribe Vumbua TV.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.